Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad adada ma fi ilmi Allahi salatan daimatan bidawami mulki Allah. Ayuha an-nas, awalan usikum wa usi nafsi bittaqwa Allah azza wa jalla. Qala ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, fala takhshaw an-nasa wakhshawni. Wa qala aidan fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Amma ba'd, ima baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. La kwanza inahusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia nawahusieni nanyi ndugu zanguni Waislamu usia wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima katika maudhui ya khutba tukumbushane umuhimu wa kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye peke yake. Umuhimu wa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumnyenyekea yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Aya ambazo nimetanguliza mwanzo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kile ambacho tunakusudia wewe na mie tukumbushane. Mwenyezi Mungu anasema fala takhsha'u an-nasa wakhshawni, msiwaogope watu niogopeni mimi. Fala takhsha'u an-nasa wakhshawni, msiwaogope watu niogopeni mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, msiwaogope hao, niogopeni mimi ikiwa nyinyi ni waumini kweli, mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hizi zote mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza sie Waislamu au sisi kama binadamu kwamba hofu yetu tusiwaogope binadamu, na kama tutakuwa na hofu basi tumuogope yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanachuoni wanasema, baadhi ya mwanachuoni mmoja anasema hofu na unyenyekevu ni moja katika matendo ambayo yanapatikana katika moyo. Al-khawf, kuwa na hofu na unyenyekevu ni matendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia yanapatikana katika moyo, na hii ni moja katika ibada kubwa sana ambayo wewe na mie tukiwa nayo tutakuwa tunamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo mengi ambayo ya kidunia mtu akifanya, asilimia kubwa tunaogopa watu. Hawezi mtu akafanya mambo ya maasi machafu yoyote yale anayoyafanya, bali yeye angalizo lake asionekane amama nnas, asionekane na watu, watu wasimuone anavuta sengine au anakunywa pombe, watu wasimuone kwamba analewa, watu wasimuone kwamba anafanya uzinifu, watu wasimuone kama anafanya jambo lolote lile baya. Lakini huyu anayeangalia kwamba watu wasimuone amemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndio Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha fala takhsha'u nnasa, msiwaogope watu, wakhshawni, niogopeni mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali linakuja, wewe na mimi, juu ya hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu kwenye moyo wangu na wako, ana nafasi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye moyo wako? Juu ya uoga, nani unayemuogopa? Allah Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza na sie, anataka tuelekee katika yale ambayo anayotuamrisha. Ikiwa yeye Mwenyezi Mungu anazungumza tusio tunaogopa watu, tumuogope yeye. Hemu wewe na mie tuzikague nyoyo zetu, hofu ya Mwenyezi Mungu na hofu juu ya watu au hofu juu ya viumbe, ipi ambayo inakuwa imezidi sana? Katika msiba uliokuwa mkubwa leo, binadamu hofu zetu ziko kwenye viumbe, uoga uko kuogopa viumbe. Hofu leo ni kuogopa viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama mtu anamwogopa Mwenyezi Mungu, ni wachache sana ambao wana hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu kiukweli na sawa sawa. Na wallahi jambo la ajabu juu ya hofu ya kumwogopa Allah ndiyo inayokujenga wewe muumini, inakujenga wewe Muislamu, unakuwa mcha Mungu, unakuwa mwema, unaishi kwenye jamii na watu vizuri kwa sababu ya hofu ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Hem, tuanze kubadilika juu ya nafsi zetu, tuanze kubadilika juu ya mioyo yetu. Ile hofu tuliyomwekea Allah ihame irudi kwa viumbe, na ile hofu ambayo tumewawekea viumbe basi ndio ihamie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani leo ukiangalia labda kuna kiongozi askari, unaitwa na askari kwa kosa uliofanya. Yaani mtu hii taarifa tu akiambia unaitwa na askari, hofu inayomuingia tofauti na hofu ambayo akisikia qala Allah, amesema Mungu. Unaitwa na tajiri yako aliyekuajiri, kuna kosa umefanya, wakati anaondoka sehemu aliyokaa kwenda kule kuitika wito, wallahi moyo una hofu, muoga kabisa, sijui ndafukuzwa kazi, sijui ndaambiwa nini. Lakini saa zote tuko na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, hizi hofu ambazo tunaogopa viumbe wa Allah, hasa binadamu wenzetu, na kama kuna viumbe wengine tunaogopa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuogopa hivyo? Yaani ili wewe na mie tuingie katika daraja la wema na uchamungu, lazima hofu juu ya Mwenyezi Mungu na unyenyekevu juu ya Mwenyezi Mungu kwenye mioyo yetu, tupende tusipende, vizalike, vipatikane katika mioyo yetu. Na wallahi ikiwa kinyume kwamba wewe huna hofu ya Mungu wala huna unyenyekevu juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sijui unakuwa ni mtu wa aina gani. Na yeyote ambaye anakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu na akawa na unyenyekevu, huyu ndiyo ataswali swala tano, huyu ndiyo atafunga mwezi wa Ramadhani, huyu ndiyo atafanya ibada za aina mbalimbali, kwa sababu yuko anayemuogopa na yuko ambaye anamnyenyekea, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbele yetu tuna mwezi wa Ramadhani, tuko katika mwezi Shaaban, tuna mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani anayefunga ni yule ambaye ana hofu juu ya Allah. Huwezi ukaacha chakula chako, ukaacha vinywaji vyako mchana kutwa, ukaacha vile vya halali kwenye miezi mingine, kwenye Ramadhani, mchana wa Ramadhani, basi ukajifunga kweli kweli, usivifanye bila kuwa na hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye hofu ya Allah ndio anaingia kwenye Ramadhani hali ya kuwa mnyenyekevu, mwema na atafunga vizuri. Asiokuwa na hofu ya Allah, wangapi wanakula mchana wa Ramadhani? Manake hawana hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi ambao wanafanya madhambi ya aina mbalimbali ni kwa sababu hawana hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala takhsha'u an-nasa wakhshawni, msiogope watu, niogopeni mimi, ni tangazo la Allah. Fala takhafuhum, msiogope hao, wakhafuni, niogopeni mimi Mwenyezi Mungu, in kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi mmeniamini mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Usia wangu Waislamu, anza kufanya mazoezi na moyo wako. Kaa peke yako, anza kumkumbuka Allah. Kaa peke yako, anza kutafakari juu ya Allah, afu kisha mjaze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha moyo wako umshibe Allah kiasi ambacho usiwe na hofu ya yoyote yule, bali umuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa ni matunda mazuri ambayo yatakusababisha wewe ukawa mwema na mcha Mungu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na hofu juu yake ya kumwogopa, na tumwombe pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wanyenyekevu kumnyenyekea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.